Anza kutafakari kwa ukubwa. Ninapoongea namna hii, kuna watu wanatafakari na nguvu ya Mungu inaanza kufanya kazi kwao. Asante Yesu. Na Yesu akusaidie. Ni kitu gani kinaendelea kwenye kazi yangu ambacho sio kizuri na ungependa Yesu akusaidie leo? Anza kutafakari. Ni kitu gani kinaendelea kwenye biashara yako na sio kizuri na ungependa Yesu akusaidie leo? Anza kutafakari. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tafakari kwa ukubwa sana. Bwana Yesu, onekana leo. Kuna watu wanapitia changamoto katika ofisi ambazo wapo. Mungu anataka wasaidie. Tafakari ni changamoto gani unapitia katika ofisi ambayo unafanyia kazi. Tafakari ni changamoto gani unayopitia mahali ulipojiajiri. Aidha ni kwenye mifugo, aidha ni kampuni fulani, aidha ni shamba. Tafakari ni magumu gani unayoyapitia pale, ili Yesu aweze kukusaidia, ili Yesu aweze kuingilia kati. Asante Bwana. Kuna jambo Mungu ameahidi kulitekeleza baada ya kuruhusu neno hili. Inua mikono yako juu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, nimekuja mbele zako leo. Ninaomba leo ukanirehemu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaomba toba na msamaha leo. Popote ambapo nilikata tamaa katika kazi ya mikono yangu, Yesu, ninaomba toba, ninaomba unirehemu. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba toba na rehema pale ambapo nimekata tamaa kwenye miradi ambayo ninafanya. Ninaomba toba na rehema kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaomba rehema Bwana pale kwenye mashamba ninayolima ambapo sijaona matokeo nikakata tamaa, ninatubu mbele zako, ninaomba msamaha Bwana, ninaomba toba Yesu na rehema zako. Mahali popote nilipojiajiri nikakata tamaa, ninaomba rehema Bwana, ninaomba toba, unisamee Bwana, unisamee Mtakatifu. Ninaomba toba leo mahali popote ambapo nilikata tamaa baada ya kupata maradhi nikiwa kazini, nikiwa eneo la kujiajiri, ninaomba toba Bwana, ninaomba rehema, unisamee Bwana. Kuna watu ambao niliwachukia nikiwa kwenye eneo la kazi, kwa kuwa nimefanya kosa hilo, ninatubu mbele zako, ninaomba toba Bwana, ninaomba rehema, unisamee leo. Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa mawazo yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka za Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba toba leo kwa kuchelewa kupata kazi, nikakata tamaa, nikaona ya kwamba siwezi kufanya chochote tena, lakini Bwana uko upande wangu. Ninarudi mbele zako, ninarudi madhabahuni, ninaomba toba, ninatubu mbele zako, kwa kuwa ninaamini Bwana wewe ndio unatupa njia za kufanikisha maisha yetu. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Maamuzi ambayo nimefanya ya kujitafutia kazi mimi mwenyewe pasipo kukushirikisha wewe Bwana, maamuzi ambayo nilifanya ya kuanza chochote pasipo kukushirikisha wewe Yesu, ninaomba toba Bwana, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwa chochote ambacho nimekifanya peke yangu, kwa akili zangu, kwa mawazo yangu, kwa hatua zangu, ambapo sijakushirikisha wewe Yesu uliye hai. Ninaomba unihurumie kwa hilo, ninaomba toba kwa hilo. Popote pale ambapo nimejitangulia mimi mwenyewe pasipo kukutanguliza wewe, ninaomba toba, ninaomba rehema. Bwana Yesu, Ninaomba toba, ninaomba rehema. Popote ambapo nilianza mradi wangu pasipo ushirika wako, popote ambapo nilianza kazi za mikono yangu pasipo ushirika wako, leo hii napitia magumu. Ninaomba unisamee Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Nilikuacha nyuma, nikatanguliza yaliyokuwa ya kwangu kwenye eneo la ajira yangu, nikatanguliza masilahi yangu kwenye eneo la ajira yangu, nikatanguliza kila kitu changu kwenye eneo la ajira yangu pasipo kukutanguliza wewe mwenyewe. Kumbe nimefanya machukizo mbele zako. Ninaomba toba Bwana, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha pale ambapo nilitumia nguvu zangu kufanya jambo lolote kwenye maisha yangu. Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu leo, ninaomba unirehemu leo. Tembea na mimi leo, tawala na mimi leo, fanya na mimi leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila roho yoyote ya shetani iliyo kinyume na mapenzi yako kwenye eneo la kazi yangu, kwenye eneo la biashara yangu, kwenye eneo lililojiajiri, kwenye eneo lililoajiriwa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Inua mikono yako, paza sauti yako, sema, e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila roho yoyote ambayo inanitesa kazaka, inayonitesa eneo la biashara, kwa damu ya Yesu ninaenda nayo kinyume leo. Nguvu za giza pale kazini naenda nazo kinyume leo. Yoyote yule, nakataa roho ya mateso nikiwa ndani ya kazi, nakataa roho ya kuaibika nikiwa ndani ya kazi, nakataa roho ya kuonewa nikiwa ndani ya kazi, nakataa roho ya magonjwa nikiwa ndani ya kazi, nakataa roho ya kufilisika nikiwa ndani ya kazi, nakataa roho ya hasara nikiwa ndani ya kazi, nakataa roho ya ufuatiliaji nikiwa ndani ya kazi. Naikataa leo, naikataa sasa, naikataa kwa jina la Yesu. Roho yoyote mchafu anayenisababishia umaskini nikiwa kwenye eneo la kazi, anayenisababisha mabaya nikiwa eneo la kazi, roho ya kuchukiwa nikiwa kazini, leo naikataa. Roho ya kuonewa nikiwa ndani ya kazi, leo naikataa, leo naikataa, leo naikataa. Magonjwa yoyote yaliyoninasa nikiwa eneo la kazi, leo nayakataa, leo nayakataa, leo nayakataa, leo nayakataa. Roho yoyote chafu inayosababisha, naipiga hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, nakataa leo kila kizuizi cha wateja kwenye eneo langu la biashara, kwenye eneo langu la kazi, kwa damu ya Yesu nakataa, naikataa, naikataa, naikataa. Anza kuomba sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Paza sauti yako, inua mikono yako, pinga hiyo roho kwenye anga lako, kwenye anga lako, kwa damu ya Yesu. Iko wapi sauti ya Mungu? Pinga kabisa, ikatae, kataa, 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 kataa. Anza kuikataa kwenye miradi yako, kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako. Kataa roho ya upinzani wa aina yote kwenye miradi yako, ikatae kwa jina la Yesu, ikatae kwa damu ya Yesu. Kuna kitu kinatokea kwako kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa nguvu za Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, nakataa roho ya upinzani kwenye eneo langu la kazi, na ikataa roho ya upinzani kwenye eneo langu la biashara, kwenye eneo langu la kuajiriwa. Hiyo roho ya upinzani na ikataa. Anza kuomba, ikatae, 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 ikatae leo. Kataa kabisa maisha yako, inafuatilia maisha yako ya kazi. Ndio Kuna watu wanaachia miradi yako, kuna watu wanaachia mikono yako, kuna watu wanaachia hatua zako, hatua zako za mafanikio pale kazini. Natamka waziachie leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wanakuchezea kazini, natamka wakuachie leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wanakuchezea eneo la biashara, natamka wakuachie leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wanakufuatilia kwenye eneo la miradi yako, leo achia hayo majini, yaachie kwa damu ya Yesu aliye hai, yatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Waachie anga lako, inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu, wanaachia anga langu la baraka, wanaachia anga langu la mafanikio. Yoyote yule anayekamata anga langu la maendeleo, achia, achia haya, watawanye sasa. Vunja vifungo vya kiroho vinavyofunga mikono yangu, havina nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Navunja vifungo vya kiroho, vifungo vya kichawi vinavyofunga mikono yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Pia Mungu inashuka kwa watu. Kwa nini ukose ajira? Kwa nini ukose kuendelea? Kwa nini uwe na vita? Moto hapa, nakwambia moto unatembea hapa, moto unatembea hapa. Ninaiona mikono inakamatwa, ninaiona mikono inatolewa makaburini, inatolewa kwa wachawi hapa. Ile agano linavunjwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaachia sasa hivi, wanaachia mikono ya dada mmoja hapa, wanaachia mikono ya baba mmoja hapa, ya mama mmoja hapa. Achia huyo kwa jina la Yesu aliye hai. Achia huyo kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndio, Yesu anatembea. Ulitoka kufanya biashara, ulikata tamaa na biashara yako, leo anatoka, leo anatoka, leo anatoka, leo anatoka, leo anatoka, leo anatoka. Achia, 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 achia. Moto, moto, moto wa Yesu, moto, moto unawachoma, wanateketea, wanaungua, wanakamatwa, wanaachia, wanateketea. Hao, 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 achia. Moto, moto, moto. Waliokuloga wanatoka, waliokuchawia wanatoka, waliokukamata wanatoka, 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 wanatoka. Sema ee Bwana Yesu, nakomboa kazi yangu na kuitoa kwenye vifungo vya ardhi kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo kazi yangu iliyoshikiliwa na vifungo vya ardhi na ikomboa leo. Sema ee Bwana Yesu, kila ardhi inayohusika kufunga kazi yangu iniachie kwa jina la Yesu, iniachie kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, kila ardhi inayotumika kufunga mikono yangu, kufunga kazi ya mikono yangu, iwe ni biashara, iwe ni biajiriwa, hiyo ardhi inaniachia, inaachia kazi yangu, achia, achia. Leo inatapika, roho ya kafara inatoka, inaachia, inateketea, inaharibika kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, navunja mitego ya siri iliyotumika kufunga kazi yangu, naivunja kwa damu ya Yesu. Vunja mara saba kwa damu ya Yesu hiyo mitego, vunja sasa. Wakati tunavunja hapa, kuna watu watasikia nguvu ya Bwana hapa inatembea ndani yako, na upako wa maji ya moto wa Yesu Kristo utatembea na hiyo ardhi inavunjwa. Ndio. Tioka, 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 achia huyo, sawa kabisa, achia huyo, tioka, oto, otoka, wanaachia hao, wanaenda, oto wa Yesu, hao, wanateketea, wanateketea kwa damu ya Yesu. Yoyata hao tayari, roho ya madeni na kamata, eka, oto, hao, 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 oto, oto tayari, tayari kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema sura ya bandia walionivicha wachawi, kila ninaposimama nachukiwa kwa ajili ya kazi yangu, naivua hiyo sura, nairarua, naitoa, naiangamiza. Yoyote aliyenivisha sura ya kichawi, sura ya umaskini, sura ya kukataliwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kwa damu ya Yesu wanaachia sura yao, wanaachia sura yao. Achia, achia, achia sura yako. Ukakataliwa kazini, ukakataliwa kwenye eneo lako la biashara, ukakataliwa mahali popote pale, kuna kitu kinatokea kwenye hiyo sura sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, hiyo mikosi inatoka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema natoa vazi la kichawi walionivisha kwenye sura yangu. Sema nalichana kwa damu ya Yesu. Sema nalichana kwa damu ya Yesu. Sema nalichana kwa damu ya Yesu. Sema lichanike kwa jina la Yesu aliye hai. Na jina la Bwana libarikiwe. Inua mikono yako. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa uponyaji, asante kwa ibada, asante kwa ufungulivu.
I am light. I am glory, oh, the supernatural. I am fire. I am light. I am glory, oh, the supernatural. I am fire. I am light. I'm not ordinary. I am glory, oh, the supernatural. Are we ready? Are we ready?